Hii ndio nyama wanauzia wagonjwa. Director, come and see the kind of meat here, matumbo. Hii ni matumbo. Angalia. Hebu. Hii ni nini hii? Hii nini? Sawa. Hiyo afanye huko. Mkiangalia hapa, ati ni chakula matumbo. Hii matumbo mpaka iko na imeshikana hii nini? Hii ndio watu wanakula. Angalia hii. Ile matumbo mnapikiwa, angalia vile ipo. Hii nini? Eh? Ni ya siku gani hii? Hapana, hii nyama ya jana. Hii mpaka iko na harufu mpaka imeanza kuturn color. Angalia vile hii chakula ni chafu. Ai, angalia. Angalia hivi vitu condition of that. Huh? Sio. Labda utoke. Sikia hii harufu inatoka hapa. Imeoza. Hii nini? We, hii ni ya nini? Hii ni ya nini? Hii imeoza. Eh? Hii ni ya mutura. Hii ndio mnaweka mutura hii watu wanakula. Imenuka. Hii yote hii. Na kuna ingine imejaa hapa, hii ndio wanatengeneza nao mutura. Na huyu jamaa ametuona akafunga. Alikuwa anafunga. So we have to inform the people of Nairobi and Kenyans. Hii ni ile hoteli ambayo tuliweka kwenye mtandao. Tulikuwa tunapita nje jana tukisafisha kwa street, tukapata ni chafu zaidi. So leo tumesema wacha tuitembelee tukiwa na maafisa wetu wa environment, yani wa public health, tukuje tuangalie na wao as experts wakuje wa assess wa confirm if through what we shared is right. And from here you can see hii ni nyama ambayo inanuka imeoza, wamesema hiyo wanatengeneza nao mutura. Hii ni matumbo ambayo wanapikia wateja wao. Ukiangalia hii ni matumbo. This is what they cook for their clients. Matumbo yote inanuka, imeoza. So our experts are going to advise accordingly. And hapa kumejaa inzi, kule ndani chafu. Hii tunaenda kuchukua hatua ya kuifunga until they comply and follow the public health rules and regulation and the standard that are supposed to be met for one to operate such an hotel in CBD. So we are going to continue with this kind of exercise in CBD. The team of public health together with the environment, so that we also want to know where do they take their garbage, they generate waste. Hiyo uchafu wanapeleka wapi? Sababu ukiangalia hii ni CBD na hii ndio chakula watu wanakula. Hata wateja wenye wako hapa, huyu ni mmoja hapo, wanashangaa hii ndio vitu wamekuwa kila, kwa sababu this is not the kind of food you should be feeding the people of Nairobi and the Kenyans who visit this city. So our team of experts are going to advise them. We are going to advise them and guide them, and also they have to confirm if they have all the medical certificates and any other certificate they need to handle food. Sababu ukiangalia ni chakula imeoza na hii wameweka wanataka kuwapikia, hata wao wanashangaa. Hii ni matumbo ile mnapikia, hii ni ya mutura ambayo mpaka hizi zinaangukia inagonga.
So you can proceed.
So, as the chief officer has said, I'm the director of public health. So we are just following up on the incidents that was tweeted last night, and we are taking it very serious because we cannot condone this kind of habit to be happening to Nairobians. Kuna kitu kinaitwa self-regulation. Kabla public health officer aje kwa hii premises, kuna wenye hapa wanafaa kuwa wamejua what they are serving should be done under sanitary conditions, wajiregulate wenyewe. Hatuwezi kuwa na public health officer amesimama hapa akisupervise kazi, but in such an incident where self-regulation has failed na wameshindwa kujiangalia, then tunachukua hatua. Na because we want to stop this kind of vice from happening, hii hoteli leo tunafunga na hoteli zingine zenye ziko around this area who are operating food premises under insanitary conditions, they better take charge because we are coming after them. And
They take their waste for disposal. The biggest contributors of illegal dumping in CBD are hotel owners, and we are not going to take it lightly. We are going to ensure that we close down any premises that is operating illegal in CBD, that is selling dirty food like this one. Hizo zote tunaenda kuzifunga. Tutazifunga mpaka pale watakapowajibika, kwa sababu huwezi uzia wananchi wa Nairobi sumu, sababu hii ni sumu. Hii ndio ile wanasema wanatumia kutengeneza mutura, na hizi matumbo ndio zile wanapikia wateja wanakula. Ukiangalia hii ndio matumbo, na hii ni mafuta ya mutura. Hizi ndio wanapika nao mutura, and it's all dirty, imeoza. Na kuna zingine ziko hapa ndani zimekatalia, zimejaa. So hiyo hoteli tunaifunga hadi pale watakapowajibika, ili tuweze kuwasaidia wananchi wa Nairobi wasiweze kula chakula ambazo zimeoza na kupata magonjwa ambazo wanaweza kuavoid. Oh, iko wapi yenye inatumiwa ya hiyo hoteli? Hawana choo. Hebu zifungue tuangalie vile ziko ndani. Photographer jamaa kwa mwingine. Sawa. Acha niwapatie sasa hiyo nini.